Visa vya Banu Israil kuonesha Mwenyezi Mungu kazi yake ni hii. Sasa wewe ile neema unaoipata mweke Mungu mbele. Kulikuwa na bwana mmoja tajiri kiasi fulani, na mke wake alikuwa ni mwema. Huyu bwana alikuwa yeye ni kibri anacho kwa ile neema alionayo, lakini mke wake alikuwa ni mwema. Siku moja alikuwa amekaa nyumbani, walikuwa wanakula chicken tikka, yeye na mke wake. Mara ghafla mlango ukagongwa. Mlango ulipogongwa, yule mume akamwambia mke wake, angalia nani anayegonga mlango. Mke kama yule alo mwema akenda mpaka mlangoni, faidha bisaili yasal, akamkuta bwana mmoja maskini. Yule bwana akamwambia, mimi nina siku mbili tatu sijala, niangalilieni hata kama ni chakula kidogo nile. Mwanamke kama huyo akarudi kwa mumewe, kwenye meza kuna chicken tikka, amwambia mumewe, mlangoni kuna maskini ana njaa, tumkatie hata kama ni kidogo ale. Yule mume akamwambia mke wake, kaa hapa. Akatoka na gongo akamfukuza yule mbio, yule maskini akaenda zake. Siku zikenda, baada ya miaka na miezi, yule bwana akafilisika, ikabidi hawezi tena kukaa na mke, akamwacha yule mke. Yule mke akaolewa na mume mwingine. Yule bwana akenda akepya, na yule bwana ameenda zake. Siku hiyo huyu mwanamke yuko na mume wake mwingine, sasa namba 2, wanakula same same chicken tikka. Mara mlango umegongwa. Mlango ulipogongwa, yule mwanamume ambaye kwamba ni second husband akamwambia mke wake, nenda kaangalie nani anayegonga mlango. Yule mwanamke akatoka paka mlangoni, akafika akamkuta mtu wauliza, kama same same ile movie iliyotokea mwanzo. Akamwona mtu maskini waomba taka chakula, ambaye siku mbili tatu sijala, niangalie ni chakula. Aliporudi kwa mume wake huyu mpya wa pili, yule mume akamwambia mchukue kuku mzima akampelekee. Yule mama akachukua chicken tikka yule mzima akampelekea maskini, maskini akala, kisha akaombea dua akarudi zake. Sasa yule mwanamke alipokuwa yarudi dining hall, akawa yuamwona mke wake yualia. Huyu mume amwona mke wake walia, akamuuliza kwa nini walia? Walia kwa sababu tumemtoa kuku tukampa maskini. Akamwambia la, silii kwa hilo, nalia kwa sababu yule mume yule alikuja kuomba ni mume wangu wa kwanza, mtalaka wangu, Mungu amemfanya amekuwa maskini. Yule mume second husband ambaye wanijua mimi nani? Akamwambia sikujui, mimi ndio alionitoa na gongo. Haya ndio maisha yanavyokuwa, haya ndio maisha yaliyoko ambayo kwamba tunaishi nayo. Sio wewe umepata basi ukawa wajiona kuna siku nikipata mimi. Na kila mtu anailipwa kutokana na dharau za neema ni zile ulizokuwa ukizifanya wewe watu na ukifanya wenzako. Leo wateseka wewe kwa sababu ulidhulumu watu wewe. Mwenyezi Mungu ni Almudhil, ndio kazi yake hii ya kukutoa juu kule kwenye neema ukaja mpaka chini.